Nyinyi mnaoendesha mabasi, leo naongea na wanao mnaoendesha mabasi, zingatieni nini? Sheria. Hamtagombana kabisa na jeshi la polisi. Zingatieni sana sheria ndugu zangu. Hilo ni eneo moja. Swala la ulevi, kamanda ameongea sana hapa ulevi. Ni bahati mbaya sana kwamba kuna baadhi ya madereva ambao anaamka nazo asubuhi. Unataka uendeshe gari, umebeba abiria 65, 63 ukiwa umelewa. Sasa yale mambo ndiyo mambo ambayo hatuyataki hata kuyasikia. Na yenyewe tayari tumekwisha weka utaratibu wa kuwapima pombe. Na niwaambie hata leo madereva wote mnaoendesha gari hamtaondoka hapa bila kupimwa ulevi. Sasa wewe kama umeamka nazo sijui utafanyaje sasa. Sijui unaenda kupiga mswaki kwa sababu gari inafika pale leo unapimwa nini? Jiandae. Na nikwambie kama umelewa, yani we jiondokee tu. Mwambie mmiliki alete nini? Dereva mwingine. Mmenielewa? We kama umeamka na mbegu umeshapiga kisado chako kimejaa usiku kilijaa tumboni, leo hapa uondoki wazee. Na uondoki hivi hivi, tukikunasa umelewa, hujaendesha gari, umelewa, umekuja kwa ajili ya kukaa kwenye usukani. Yaani tukikuchukua pale, hizo hangover zako zitaenda kuishia wapi? Central. Tukipima tena tunahakikisha umekuwa sawa, ndio tunakutoa sasa na kukuchukulia hatua. Ninawaomba katika kipindi hiki tusijihusishe na ulevi, hasa madereva. Lakini si madereva mabasi tu, maana mtasema na waandama nyinyi madereva mabasi. Hii najua iko pote. Hata madereva magari madogo wanaendekeza nini? Ulevi. Tena hao ndio hatari zaidi. Sasa mikoa yote tumeshaainisha maeneo maalum ambayo tutakuwa tunawapima madereva wote ulevi. Sasa maeneo ni siri yangu kwa sasa, sitayataja. Lakini tumeweka katika maeneo ambayo tunajua kabisa hapa walevi wote hupita hapo. Yanajulikana. Kwani hamyajui nyinyi? Yanafahamika au sio? Sasa tumeshaweka nchi nzima madereva watakuwa wanapimwa ulevi. Sasa ukijichanganya, unatoka zako Tanga, unaingia Kilimanjaro, una shamra shamra za sikukuu, umekunywa makonyagi yako huko, wazee, utashushwa kwenye gari, utakaa mahabusu. Na hiyo haiwahusu madereva mabasi peke yake, inahusu madereva wote wanaoendesha vyombo vya moto barabarani.
Tunaelekea mwisho wa mwaka. Hapa naona kuna madereva, kuna maajenti. Nini sababu ya kukagua? Tunakagua tuhakikishe kwamba kwa kutumia mavehiko ambayo wako hapa, kuhakikisha kwamba magari haya yanakuwa yana ubora wa kusafirisha abiria, yanakuwa na mikanda, yamekaguliwa kuhakikisha kwamba gari inayosafirisha abiria haina shida. Lakini vitu ambavyo vinasababisha ajali mengi ni kwa mwendo kasi, ambao katika maeneo hayo kuna limit ambayo imewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unasafirisha kwa kiwango kile ambacho kimekubalika. Lakini tatizo lingine linalochangia ajali ambalo tunalipiga marufuku na tunalisimamia kwa karibu kwa nguvu zetu zote ni overtaking ambayo haifuati utaratibu. Lakini pia hapa kuna maajenti, kuna vishoka, na kipindi hiki ni mwisho wa mwaka, kuna abiria wengine wanatapeliwa kwa kutumia vishoka ambao wanaitwa hao maajenti. Abiria ana haki ya kuingia kwenye gari anayoona yeye inamfaa, sio kwa kulazimishwa. Na hapa mnapoona unaona kuna maveko wako hapa, tuna RTO, tuna operation officer kuhakikisha kwamba gari yote inaondoka katika mkoa wa Kilimanjaro inaondoka ikiwa salama. Kwa hiyo natoa onyo kwa yeyote yule anayejihusisha na masuala ya ukataji wa tiketi afuate zile taratibu, na ndio maana tunahakikisha kwamba kuna askari wa kutosha kuhakikisha kwamba hao wote wanaosafiri wanasafiri salama. Lakini kingine ambacho tunapiga marufuku, ulevi. Kuna tabia madereva kutumia vinywaji vileo, matokeo yake yanasababisha ajali.